A year ago, in the general priesthood session, Bishop Gerald Caussé spoke to the men of the church, describing how Aaronic and Melchizedek priesthood holders are inseparable partners in accomplishing the work of salvation.
Mwaka mmoja uliopita katika kikao cha ukuhani cha mkutano mkuu wa Askofu Gerald Jose alinena na wanaume wa kanisa akieleza jinsi wenye ukuhani wa Haruni na Melkizedeki ni washiriki wasiotengana katika kutimiza kazi ya wokovu.
That message has been a great blessing in helping the young men holding Aaronic priesthood see the part they play in building the kingdom of God on this earth.
Ujumbe huo umekuwa baraka kuu katika kuwasaidia wavulana walio na ukuhani wa Haruni kuona sehemu yao wanayofanya katika kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani.
Their joint service strengthens the church and brings about deeper conversion and commitment in the hearts of our young men as they see the value of their contribution and how magnificent this work is.
Huduma yao ya pamoja huimarisha kanisa na kuleta uongofu wa kina na ahadi ya kujitolea katika mioyo ya vijana wanapoona jinsi mchango wao ulivyo wa thamani na jinsi gani kazi hii ilivyo tukufu.
Today, I would like for my remarks to be a bookend to that message as I talk about the young women of the church who are equally needed and essential in accomplishing the work of the Lord in their families and in the church.
Hivi leo ningependa maneno yangu yawe kiegemezi kwa ujumbe huo. Ninapoona kuhusu jinsi wasichana wa kanisa pia wanavyohitajika na walivyo muhimu katika kutimiza kazi ya Bwana katika familia zao na kwenye kanisa lake.
Like Bishop Caussé, I lived in a small branch of the church for the good part of my teen years, and I was often asked to fulfill assignments and callings that normally would have been done by adults.
Kama Askofu Jose, niliishi kwenye tawi dogo la kanisa kwa muda wa ujana wangu, na kila mara nilikuwa nikiombwa kutimiza kazi za miito ambayo kwa kawaida ingefanywa na watu wazima.
For example, those of us in the youth program often took the lead in helping organize and run our activities and special events.
Kwa mfano, wale miongoni mwetu kwenye mipango ya vijana mara nyingi tuliongoza katika kupanga na kutekeleza shughuli zetu wenyewe na matukio maalum.
We wrote plays, formed a singing group to entertain at branch activities, and were full participants in every meeting.
Tuliandika tamthilia, tuliunda kikundi cha kuimba ili kuburudisha katika shughuli za tawi.
I was called to be the branch music leader and led the singing and sacrament meeting each week.
Na niliitwa kuwa msimamizi wa muziki kwenye tawi na kuongoza uimbaji wakati wa mkutano wa sakramenti kila wiki.
It was a great experience as a 16-year-old to stand in front of everyone in the branch each Sunday and lead them in singing the hymns.
Ilikuwa jambo kubwa kwa mtu mwenye umri wa miaka 16 kusimama mbele ya watu kwenye tawi kila Jumapili na kuwaongoza katika kuimba nyimbo.
I felt needed and knew I had something to contribute.
Nilijisikia kuwa nilihitajika na nilijua kwamba nilikuwa na kitu cha kuchangia.
People depended on me to be there, and I loved feeling useful.
Watu walinitegemea kuwepo kwangu na nilifurahia hisia hiyo.
That experience helped build my testimony of Jesus Christ.
Uzoefu huo ulinisaidia kujenga ushuhuda wangu juu ya Yesu Kristo.
And just as it did for Bishop Caussé, it anchored my life in gospel service.
Kama ulivyofanya kwa Askofu Jose, ulitia nanga maisha yangu ndani ya huduma ya Injili.
Each member should know how much he or she is needed.
Kila muumini anapaswa kufahamu ni kwa kiasi gani wanavyohitajika.
Each person has something important to contribute and has unique talents and abilities that help move this important work along.
Kila mtu ana kitu muhimu cha kuchangia na ana talanta na uwezo maalum ambao unasaidia kupeleka kazi hii muhimu mbele.
Our young men have Aaronic priesthood duties described in the Doctrine and Covenants that are rather visible.
Vijana wetu wana wajibu wa ukuhani wa Haruni unaoelezewa kwenye mafundisho na maagano ambayo kila mara huonekana na wazi.
It may be less obvious to the young women of the church, their parents, and their leaders that from the time they are baptized, young women have covenant responsibilities to mourn with those that mourn, yea, and comfort those that stand in need of comfort, and to stand as witnesses of God at all times and in all things and in all places that they may be in, even until death.
Inaweza kuwa si wazi sana kwa wasichana wa kanisa, wazazi wao na viongozi wao kutoka wakati wanapobatizwa. Wasichana wanao majukumu ya kimaagano kuomboleza na wale wanaoomboleza, ndiyo, na kuwafariji wale ambao wanahitaji kufarijiwa, na kusimama kama mashahidi wa Mungu nyakati zote na katika vitu vyote na katika mahali popote walipo hadi kifo.
Young women have opportunities to fulfill these responsibilities in their wards and branches and when they serve in class presidencies and on youth councils and in other callings.
Wasichana wana fursa ya kutimiza majukumu haya katika kata na matawi yao na wanapohudumu kwenye urahisi wa madarasa, katika mabarasa ya vijana na kwenye mito mingine.
Every young woman in the church should feel valued, have opportunities to serve, and feel that she has something of worth to contribute to this work.
Kila msichana kanisani anapaswa kujiona kuwa anathaminiwa, ana fursa ya kuhudumu na kujiona kuwa yeye ana kitu cha thamani anachoweza kuchangia kwenye kazi hii.
In Handbook 2, we learned that the work of salvation within our wards includes member missionary work, convert retention, activation of less active members, temple and family history work, and teaching the gospel.
Kwenye Handbook 2 tunajifunza kwamba kazi ya wokovu kwenye kata zetu inajumuisha kazi ya muumini misionari, kuhakikisha uongofu wanadumu na kuamsha wale wasioshiriki kikamilifu, kazi ya hekalu na historia ya familia na kufundisha Injili.
This work is directed by our faithful bishops who hold priesthood duties for their ward.
Kazi hii kwenye kata huongozwa na maaskofu wetu waaminifu.
For many years now, our presidency has been asking the question, which of these areas mentioned should our young women not be involved in?
Kwa miaka mingi sasa urais wetu umekuwa ukiuliza swali, ni zipi kati ya sehemu zilizotajwa haipaswi wasichana wetu kujihusisha?
The answer is that they have something to contribute in all areas of this work.
Jibu ni kwamba wana kitu cha kuchangia kwenye sehemu hizi zote za kazi hii.
For example, I recently met several young women in the Las Vegas area who had been called to serve as ward temple and family history consultants.
Kwa mfano, hivi majuzi nilikutana na baadhi ya wasichana kutoka eneo la Las Vegas walioitwa kuhudumu kama washauri wa kazi ya hekalu na historia ya familia kwenye kata.
They were glowing with enthusiasm about being able to teach and help members of their ward find their ancestors.
Walikuwa wanang'ara kwa shauku juu ya kuweza kufundisha na kuwasaidia washiriki wa kata yao kuwatafuta mababu zao.
They had valuable skills on the computer, had learned how to use Family Search, and were excited to share that knowledge with others.
Walikuwa na ujuzi wa maana kuhusu kompyuta, walikuwa wamejifunza jinsi ya kutumia Family Search na walikuwa na shauku ya kutoa maarifa hayo kwa wengine.
It was clear that they had testimonies and an understanding of the importance of seeking out the names of our deceased ancestors so that essential saving ordinances could be performed for them in the temple.
Ilikuwa dhahiri kuwa walikuwa na shuhuda na ufahamu umuhimu wa kutafuta majina ya mababu zao waliofariki ili ibada za wokovu ziweze kufanywa hekaluni.
Several months ago, I had the opportunity to test an idea with two 14-year-old young women.
Miezi kadhaa iliyopita nilipata fursa ya kujaribu dhana moja pamoja na wasichana wawili wenye umri wa miaka 14.
I obtained copies of two actual ward council agendas and gave Emma and Maggie each a copy.
Nilipata nakala mbili za ajenda za kata na kuwapa Emma na Maggie.
I asked them to read over the agendas and see if there were any action items from the ward councils in which they might be able to be of service.
Niliwaomba kusoma zile ajenda na kuona ikiwa kungekuwa na hatua ya kufanya kwa vipengele ajenda hizo za mabara ya kata ambazo wao wangeweza kutoa huduma.
Emma saw that a new family was moving into the ward, and she said she thought she could help them move in and unpack.
Emma aliona kuwa familia mpya ilikuwa inahamia kwenye kata hiyo na akasema angewasaidia kuhamia kushusha mizigo.
She thought she could befriend the children in the family and show them around their new school.
Alifikiri kuwa angefanya urafiki na watoto kwenye familia hiyo na
She saw
Wazee wengi kwenye kata waliohitaji kutembelewa na kujumuisha katika usharika.
She said she would love to visit with and be of help to these wonderful older members.
Alisema angependa kuwatembelea na kuwa kwenye usaidizi wa washiriki hawa wakongwe wapendwa.
She also felt she could help teach members of the ward how to set up and use social media accounts.
Alisema pia aliona kuwa angesaidia kuwafundisha washiriki jinsi ya kuanzisha na kutumia akaunti za mitandao ya kijamii.
There really wasn't one thing on those agendas with which those two young women could not help.
Kwa hakika hapakuwa na kitu hata kimoja kwenye zile ajenda ambacho hawangeweza kusaidia.
Do those who sit on ward councils or hold any calling in the ward see the young women as valuable resources to help fill the many needs within our wards?
Je, wale wanaokaa kwenye mabaraza ya kata au wenye miito yoyote kwenye kata wanaona wasichana kama nyenzo za thamani kusaidia kukimu mahitaji mengi kwenye kata zetu?
There's usually a long list of situations that require someone to serve, and we often only think of the adults in the ward to meet those needs.
Kwa kawaida kuna orodha ndefu ya hali zinazohitaji mtu kuhudumu, na mara nyingi tunafikiria tu watu wazima kwenye kata kukimu mahitaji haya.
Just as our Aaronic priesthood holders have been invited to labor with their fathers and other men of the Melchizedek priesthood, our young women can be called upon to provide service and to minister the needs of ward members with their mothers or other exemplary sisters.
Kama vile wenye ukuhani wa Haruni wamealikwa kufanya kazi na baba zao na wanaume wengine wa ukuhani wa Melkizedeki, wasichana wetu wanaweza kuitwa kutoa huduma na kuhudumia mahitaji ya washiriki wa kata pamoja na mama zao au kina dada wengine ambao ni mifano ya kuiga.
They are capable, eager, and willing to do so much more than merely attend church on Sundays.
Wana uwezo, shauku na wako tayari kufanya hivyo kuliko kuhudhuria tu kanisa kila Jumapili.
As we consider the roles that our young women will be expected to assume in the near future, we might ask ourselves what kind of experiences we could provide for them now that will help with their preparation to be missionaries, gospel scholars, leaders in the church auxiliaries, temple workers, wives, mothers, mentors, examples, and friends.
Tunapotafakari majukumu ambayo wasichana wetu wanatarajiwa kuchukua katika siku za usoni, tunaweza kujiuliza aina ya uzoefu tunaweza kuwapa sasa utakaowasaidia katika matayarisho yao ya kuwa wamishonari, wasomi wa Injili, viongozi wa vikundi saidizi vya kanisa, wahudumu wa hekalu, wake, wakina mama, washauri, mifano na marafiki.
They can actually begin now to fill many of those roles.
Wanaweza kwa kweli kuanza leo kuchukua baadhi ya majukumu haya.
Youth are often asked to help teach lessons on Sunday in their classes.
Vijana kwa kawaida huomba kufundisha masomo ya Jumapili darasani mwao.
Opportunities are now available for our young women to perform service in the temple, previously completed by ordinance workers or volunteers when they attend with their youth groups to perform baptisms for the dead.
Nafasi sasa zipo kwa wasichana kufanya huduma hekaluni ambayo hapo awali ilifanywa na wafanyakazi wa ibada au wenye kujitolea wakati wanapohudhuria pamoja na vikundi vyao vya vijana ili kutekeleza ubatizo kwa ajili ya wafu.
Our primary age girls are now invited to attend temple and priesthood preparation meetings, which will help them understand that they too are important participants in priesthood-directed work.
Msingi sasa wanaalikwa kuhudhuria mikutano ya onyesho la awali juu ya ukuhani na hekalu ambao utawasaidia kuelewa kuwa wao pia ni washiriki muhimu katika kazi inayoongozwa na ukuhani.
They'll learn that men, women, youth, and children are all recipients of priesthood blessings and all can take an active role in moving forward the Lord's work.
Watajifunza kuwa waume, wake, vijana na watoto wote ni wapokeaji wa baraka za ukuhani na wanaweza kuchukua majukumu ya kuendesha kazi ya Bwana.
Bishops, we know your duties are often heavy, but just as one of your highest priorities is to preside over the Aaronic priesthood quorum, Handbook 2 explains that the bishop and his counselors provide priesthood leadership for the Young Women organization.
Maaskofu, tunajua kuwa majukumu yenu huwa mazito, lakini kama mojawapo ya vipaumbele vyenu kusimamia akidi za ukuhani wa Haruni, Handbook 2 kinaeleza ya kwamba askofu na washauri wake watatoa uongozi wa ukuhani kwa ajili ya kikundi cha wasichana.
They watch over and strengthen individual young women, working closely with parents and young women leaders in these efforts.
Wanawalinda na kuimarisha msichana binafsi, wakifanya kazi kwa karibu na wazazi na viongozi katika jitihada hii.
It also states that the bishop and his counselors regularly participate in young women meetings, service, and activities.
Pia kinasema kwamba askofu na washauri wake mara kwa mara watashiriki kwenye mikutano ya wasichana, huduma na shughuli zao.
We are grateful for bishops who take the time to visit young women classes and who provide opportunities for young women to be more than mere spectators of work.
Tunawashukuru maaskofu wanaochukua nafasi kutembelea madarasa ya wasichana na wanaotoa fursa kwa wasichana kuwa zaidi ya watazamaji wa kazi.
Thank you for making sure your young women are valued participants in meeting the needs of ward members.
Tunawashukuru kwa kuhakikisha kuwa wasichana wao ni washiriki wanaothaminiwa katika kukimu mahitaji ya washiriki wa kata zao.
These opportunities to serve in meaningful ways bless them much more than activities in which they are just entertained.
Nafasi hizi za kuhudumu kwa njia za maana huwabariki zaidi ya shughuli ambazo wanaburudishwa tu.
To you, the young women of the church, your teenage years can be busy and often challenging.
Kwenu ninyi wasichana wa kanisa, miaka yenu ya ujana inaweza kuwa yenye shughuli na mara nyingi yenye changamoto.
We have noticed that many more of you are struggling with issues of self-worth, anxiety, high levels of stress, and perhaps even depression.
Tumeona kuwa wengi wenu mnahangaika na mambo ya thamani ya nafsi, wasiwasi, mfadhaiko na kiwango cha juu na pengine hata huzuni.
Turning your thoughts outward instead of dwelling on your own problems may not resolve all of these issues, but service can often lighten your burdens and make your challenges seem less hard.
Kugeuzia mawazo yenu upande wa nje badala ya kuyaweka matatizo yako ndani kunaweza kustatue mambo haya yote. Lakini huduma mara nyingi inaweza kufanya mizigo yako kuwa miepesi na kufanya changamoto zako kuonekana kuwa si ngumu sana.
One of the best ways to increase feelings of self-worth is to show through our concern and service to others that we have much of worth to contribute.
Njia mojawapo ya kuzidisha hisia za thamani ya nafasi ni kuonyesha kupitia kwa kujali kwetu na huduma kwa wengine kuwa tunayo mengi ya thamani tunaweza kuchangia.
I encourage you young women to raise your hands to volunteer and to put those hands to work when you see needs around you.
Ninawahimizeni kuinua mikono yenu juu ili kujitolea na kuiweka mikono hiyo kazini mnapohitajika.
As you fulfill your covenant responsibilities and participate in building the kingdom of God, blessings will flow into your life, and you'll discover the deep and lasting joy of discipleship.
Mnapotimiza majukumu yenu ya kimaagano na kushiriki katika kujenga ufalme wa Mungu, baraka zitawatiririkia maishani mwenu na mtagundua shangwe kuu na ya hudumu ya ufuasi.
Brothers and sisters, our young women are amazing.
Wakina kaka na wakina dada, wasichana wetu ni wa ajabu.
They have talents, unlimited enthusiasm and energy, and they are compassionate and caring.
Wanavyo vipaji, shauku isiyo na kipimo na nguvu, na wana huruma na wao wanajali.
They want to be of service. They need to know they are valued and essential in the work of salvation.
Wanataka kutoa huduma. Wanahitaji kujua kuwa wanathaminiwa na wao ni muhimu kwa kazi ya wokovu.
Just as young men prepare in the Aaronic priesthood for greater service as they advance into the Melchizedek priesthood, our young women are preparing to become members of the greatest women's organization on the earth, the Relief Society.
Kama vile wavulana katika ukuhani wa Haruni hujitayarisha kwa huduma ya juu wakati wanapoingia kwenye ukuhani wa Melkizedeki, wasichana wetu wanajitayarisha kuwa washiriki wa taasisi kubwa zaidi ya wanawake duniani, Muungano wa kina mama.
Together, these beautiful, strong, faithful young women and young men are preparing to be wives and husbands and mothers and fathers who will raise families worthy of the celestial kingdom of their
Kwa pamoja, wasichana hawa warembo, wenye nguvu, waaminifu na wavulana wanajitayarisha kuwa wake na waume, wakina mama na wakina baba ambao Wasichana wetu wa thamani wana nafasi muhimu katika kusaidia kukamilisha kazi hii kuu katika jina la Yesu Kristo.
Important role to play in helping to accomplish this great work. In the name of Jesus Christ.
Amina.